Yes, ni Heavyweight Mnyama. Ukipenda unaweza ukaniita Heavyweight Dula. Bado nipo hapa katika jengo la Karume Machinga Complex. Nipo na wadau mbalimbali wa soka, mashabiki wa Simba. Tunaizungumzia game ya FC Bravos de Maquis dhidi ya mnyama Simba kule nchini Angola. Simba Sports Club wanahitaji alama moja tu waweze kufuzu ili kujihakikishia nafasi ya kucheza hatua ya robo fainali ya michuano ya CAF kwa mara ya sita katika misimu saba ambayo Simba wameshiriki. Bana, nipo na mshabiki wa mnyama pembeni hapa, atajitambulisha lakini ataweza kutupa maoni yake, nini hasa anachokiona katika mchezo huu. Bana, mambo vipi?
Mambo safi kabisa.
Wema?
Kwema kabisa, inakuwaje?
Safi, wanakutambua kama nani?
Mimi naitwa Shepo Faustini.
Ndio.
Nipo hapa Machinga Complex.
Unajishughulisha na?
Sisi tunajishughulisha masuala ya kuuza kompyuta pia na kutengeneza kompyuta.
Uko vizuri kwenye kutengeneza?
Ya, tuko vizuri.
Kwa kompyuta yangu ikizingua hapo
Unaileta tu hapa Machinga Complex.
au sio? Eneo gani sasa hapa?
Tupo Machinga Complex floor ya 3.
Ndio.
Ya, ukifika tu hapo utaona tangazo letu lipo hapa, tunatengeneza kompyuta na vitu vyote.
Bana, Simba nafikiri umeiona. Tunahitaji pointi moja tu katika kujihakikishia nafasi ya kucheza robo fainali. Wewe kama wewe una maoni gani? Simba anakwenda nchini Angola na Angola ni pagumu, mpinzani anashinda mechi zake. Una matumaini yoyote?
Sisi slogan ni moja tu, ni kushinda tu, hakuna maneno mengine. Sisi tunachotaka ni pointi 3. Iwe siwe ni pointi 3, lazima tubebe kule Bravos Angola. Lazima tushinde hiyo game, tujihakikishie moja kwa moja kabisa tunavuka hatua inayofuatia.
Hata sare hakuna.
Asale sisi hatuhitaji sare, cha kwanza ni pointi 3, mambo mengine yanafuatia.
Na kwa jinsi ulivyokiona kikosi, unaona kimejitosheleza au unaona kuna sehemu kama pana pwaya panahitaji kuongezwa nguvu hivi?
Nikiangalia kwenye kikosi bado kuna vitu ambavyo tutatakiwa tuongeze. Tukitizama upande wa ushambuliaji, tunatakiwa tuwe na mshambuliaji ambaye anaweza akawa anashambulia kwa wepesi, awe na wepesi na awe makini zaidi katika uwezo wa kushambulia. Lakini kwenye ushambuliaji tukiangalia pale kidogo inatakiwa tupate mtu ambaye yupo na kasi, pia yupo na spidi ambayo anaweza akawa anakuwa anaangalia kwamba wapi ni drop mpira, wapi nifanye nini ili tupate pointi 3 na tuweze tusikoe magoli. Na wewe mwenyewe unavyoona tunakuwa na uhaba sana wa magoli, kwa sababu tukiangalia upande huo hatuko vizuri kivile. Ila sasa tunachotakiwa tuongeze nguvu na tusajili mshambuliaji.
Na unadhani mchezaji gani ambaye ameshindwa kabisa kuingia kwenye mfumo na kwa upande wako ungeshauri labda aweze kupunguzwa?
Nikiangalia wote wako vizuri. Wako vizuri, ila tu pale tunachotakiwa moja kwa moja kwangu mimi naona fitness tu inatakiwa iongezeke fitness ili wachezaji wao wawe vizuri. Nikiangalia pale kwa eneo ambalo wanaochezea nani huyu Mutale, Mutale ni mzuri, ila sasa tukiangalia sasa yeye hajatulia tu. Akiwa na utulivu mzuri ni mchezaji mzuri sana. Ndio.
Unatamani apewe muda au
Ya, apewe muda, kwa kweli apewe muda. Mutale apewe muda ili akishaingia tu kwenye level nzuri atakuwa mchezaji mzuri sana. Akiacha tu na zile papala papala, ya, atakuwa mchezaji. Pia tukiangalia kwa Mukwala, Mukwala ni sio mbaya, ni mzuri. Ila tu yeye awe tu makini, aongeze tu makini wakati anafika langoni kuscore magoli, anatakiwa awe tu makini. Akishakuwa tu na makini na kuwa hana papala, basi atakuwa bonge ya mchezaji mkubwa sana.
kwa wao ndo wachezaji ambao kwa upande wako unataka waongeze umakini na wapewe muda?
Ndio, aongeze umakini wa hali ya juu sana.
Kwa sehemu zingine kikosi kiko fresh.
Sehemu nyingine upande wangu mimi naona kiko fresh kabisa. Kinachotakiwa sasa hapo kuongezeka fitness. Maana sometime timu inaenda inafika kipindi fulani hivi, kipindi cha pili mwishoni mwishoni inakuwa kama imechoka. Ina maana sasa hapo fitness inatakiwa iongezwe kwa hali ya juu sana.
Yes bana, huyo ni mdau wa soka alikuwa akitoa maoni yake kuhusiana na kikosi cha Simba kwenye eneo la usajili. Amependekeza kuongezwe mshambuliaji, lakini amesema kikosi kiko vizuri kwa ujumla wake na ana matumaini nayo makubwa sana, au sio? Labda atupe utabiri mechi ya FC Bravos na Simba, mnyama anaondoka na magoli mangapi hapo? Haraka haraka.
Kwa haraka haraka hapo magoli mawili, pointi 3 muhimu.
Mawili.
Mawili tu.